Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walaha, ma ba'd. Katika kuendelea na darsa yetu ya An-Nasaih Ad-Diniya wal Wasaya Al-Imaniya ya al-Imam Sheikh al-Islam Qutb al-Irshad al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad, tumefika kwenye wanzi' ayuha al-mu'minu al-asi an ma'siyatik, jishopoe ewe mu'min mwenye kuasi na maasia yako. Manake yale ya nyuma tuliyoyataja yote ambayo kwamba eno taalluqi na ahlul inaba na ahlul khashya na ahlul iman, na mtu kukosa athar ambayo kwamba yaja wakati akiedhewa ni kuwa enao kwenye moyo wake maasia. Na pangine mtu huwa na iman lakini ikawa iko maasia, sio kwa muumini hakosi. Na Maulana Al-Haddad akwambia ayuha almu'minu al-asi, ewe mu'min mwenye kuasi. Muumini hukosa, lakini akikosa hurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikaja katika hadithi ya Mtume, kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna, nyote mwakosa. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu huja kipande cha shaitani kikamughuri, lakini hapo hapo hukumbuka na akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe mu'min ukipata maasia jishopoi kutokana na yale maasia, watub ila rabbika, na utubie kwa mlezi wako, minha, kutokana na hayo maasia, min qabli an yanzila bika almautu, kabla hujashukiwa na mauti. Ajili ukishukiwa na mauti ukiwa uko kwenye maasia, wewe utakuwa uko kwenye maasia tu, na wakati ukishukiwa na mauti huna namna ya kujitetea. Mwenye kujuta atajuta, atasema laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Utatamani wakati ule uzidishe daqaiq ambazo kwamba za kuhisabika ili urudi kwenye dunia ufanye amali mzuri, lakini hainufaishi kitu. Kwa hivyo kabla ya hapo tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu ili mauti akikufikia uwe wewe uko tayari kupambana na Mwenyezi Mungu. Istaidda lilmauti kabla nuzuli lmauti, jiandalie na mauti kabla ya mauti hajakushukia. Fatalqa rabbaka, ukiwa mauti atakufikia na wewe uko kwenye maasia, basi wewe utamkuta muunda wako danisan, ongo, manake umejaa uchafu, khabithan, mchafu, weno ongo wena uchafu, si ongo wa mwili, ongo wa moyo, si uchafu wa mwili, ni uchafu wa moyo. Utamkuta Mwenyezi Mungu na wewe ni mchafu mwenye ongo. Fatakun, basi wakati huo utakuwa kama qala Allahu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu, hakika amri na shani, man yati rabbahu mujriman, mwenye kumwilia mlezi wake hali ya kuwa ni muovu, fa inna lahu jahannama, basi hakika inao yeye moto wa jahannam, la yamutu fiha, hafi ndani yake, wala yahya, wala hauhiki. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto. Ukiwa wewe utaketi na maasi yako ucheleweshe, uone bado nitatubia, mi bado ni kijana, mimi bado natumia umri wangu, patiliza napatiliza, nikiwa mzee nitaata. Na mauti akakujilia na wewe uko katika maasi yako, basi wewe siku ya Kiyama utamjilia Mwenyezi Mungu wa anta mujrim, na wewe ni mwenye makosa, na wewe ni mwenye dhambi, utakuwa umejaza na dhambi. Na mtu akimjilia Mwenyezi Mungu na yeye ni mujrim, malipo yake nini?
Mwenyezi Mungu humpa moto ambao kwamba la yamutu fiha wala yahya, hahuiki wala hafi. Manake ukifa wahuika, ukuhuika wafa. Mtu atatamani lau kama nitakufa mimi tu nipoteze hisia zangu zote, iwe nisitambue utungu ulioko ndani ya moto. Au atamani Mwenyezi Mungu ampe uhai, ule uhai alotoka nao duniani, pengine nitubu kwa Mwenyezi Mungu na nirudi, lakini katika moto huyo la yamutu fiha wala yahya, hafi wala ahuiki. Ndo katika Suratul Ala ukaambiwa hivyo hivyo, wayatajannabuhal ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya. Ondo moto huyo kiingia ndani yake, Mwenyezi Mungu hukupa adhabu ukamalizika, ukaregeshwa tena, ukapawa adhabu ukamalizika, ukaregesha tena. Hiyo ndio itakuwa ni mfumo wako, hiyo ni kazi yako, wala haibadiliki kazi kama hiyo, daiman abada. Wahuika wafa, wahuika wafa, hondo moto. Kwa hivyo wewe ukimjilia Mola wako mujrim, adhabu yako ni hii. Lakini ikiwa utatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utamjilia Mola wako mu'minan, waman yatihi mu'minan qad amila salihati faulaika lahumud darajatul ula jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazau man tazakka. Na ukamjilia mu'min wewe, ukamjilia Mwenyezi Mungu hali ya kwa wewe ni mu'min, si mujrim. Na akakwambia kinyume cha mujrim ni mu'min. Ukamjilia Mwenyezi Mungu na wewe ni mu'min, umetubia kwa Mola wako, umeata makosa yako, umefanya kosa. Ukimaliza kufanya kosa, tubia kwa Mungu, usichoke kutubia kwa Mwenyezi Mungu, ili hujui mauti yatateremka wakati gani kwako wewe. Kwa hivyo ukamjilia mu'min, ukamjilia Mwenyezi Mungu na wewe ni mu'min, wewe utakuwa na jannat, utakuwa na janna, utapawa pepo na utapawa daraja zilokuwa za juu, na pepo ile ambayo kwamba tajri min tahtiha anhar, tena khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Hayo ni malipo ya mtu mwenye kujitakasa moyo wako, ukajisafisha moyo wako. Usafishe moyo wako kama unaosafisha nguo yako, usafishe moyo wako kama unavyosafisha mwili wako, jisafishe moyo wako kama unavyotaka kujiona kuwa ni mzuri. Lakini ukiuata moyo wako usiusafishe, usitoke kwenye madhambi, basi utakufa ni mujrim. Wala ta'man, wala usijiaminishe, illa mtubadir bitaubati, ukitofanya haraka kwa kutubia, min isyanika, kutokana na maasia yako au kuasi kwako, an yunzila Allahu bika iqaban min iqabihi, kuwa ateremshe kwako wewe mateso kutokana na mateso yako. Usijiaminishe wewe ukajiona waendelea, wewe ukajiona huna lolote, wewe ukajiona wafanya na huku wastareheshwa. Pengine Mwenyezi Mungu atakupa mtihani, uwe kila ukifanya madhambi ndio wastarehe zaidi, kila ukifanya twaa waona dhiki zaidi. Lakini ukumbuke ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Kwa hadithi ya Mtume asema, dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Pengine kila ukiasi wewe, kila ukiwa mlevi waona raha zaidi wewe katika moyo wako, moyo wako wakunduka. Ukaenda msikitini huona uzito, ukumbuke wewe ni kafir, waliyadhu billahi taala. Mu'min huwa yeye hata akiona uzito hujitahidi katika uzito, kisha Mwenyezi Mungu humfungulia milango ya kheri. Kwa hivyo usiogope kuwa wewe, usiaminishe kwa mimi nitafanya makosa uwe utaishi kwenye raha tu. Inawezekana kwenye makosa yako Mwenyezi Mungu mwisho akakuletea iqab, mateso. Twaona sasa watu wangapi wafanya makosa Mwenyezi Mungu huwaletea mateso, huwaletea maradhi, maradhi ambayo kwamba hata majina hayajulikani, maradhi mengine yote ni kwa makosa yetu. Fa inal asina, basi hakika ya wenye kuasi, lirabbihim, Kwa mlezi wao. Mutaaridhuna lidhalika, ni wenye kutaaradhi kwa hilo, ni wenye kujipekea kwa hilo. Fi kulli waktin, katika wakati wowote. Alam tasma, je hukusikia qaula Allahi taala, neno la Mwenyezi Mungu atukushieo, afa amina alladhina makaru sayiati, je wamejiaminisha ambao kwamba wamefanya zitimbi ziovu. Manake wamefanya zitimbi ziovu. An yakhsifa Allahu bihimul ardha, kuwa Mwenyezi Mungu awadondomeze wao ardhi, nake awadondomeze wao ardhini. Au yatiyahumul adhabu, au iwajilie wao adhabu, min haithu la yash'urun, kwa njeo hawatambui. Au yaakhudhahum fi taqallubihim, au awapatilize wao katika kuzunguka kwao. Famahum, hawakuwa wao, bimujizin, ni kwa wenye kuemeza. Au yaakhudhahum, au awapatilize wao, ala takhawufin, juu la upungufu, kuwapunguza. Fa inna rabbakum, basi hakika mlezi wenu, la raufun, hakika ni mwingi wa upoe, rahimun, ni mwingi wa kusikitika. Hapa awaelezea wale watu ambao kwamba wafanya maasia, na hasa wamekusudia Makureish ambao kwamba makaru sayiat, wamefanya zitimbi ziovu. Nao ni pale walipokaa wakataka kumwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Walipokaa wale Makureshi wakafanya vitimbi, namna gani sisi tutammaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima wakuue au wakutoe au wakufunge. Lakini wao wafanya vitimbi na Mwenyezi Mungu naye afanya nini? Vitimbi. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirina. Mtume alisalimika na wao kila mmoja akapata adhabu yao. Ndio afahamina alladhina makaru as-sayiat, wamefanya maovu, zitimbiziovu. An yakhsifa Allahu bihimul ardh, kuwa Mwenyezi Mungu awadundumize wao ardhini, kama alivyofanywa nani? Qarun, kama alivyofanywa Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, alikuwa katika kaumi ya Musa. Mwenyezi Mungu akampa mali, Mwenyezi Mungu akampa ilmu, akafanya kibri, tena kibri kikubwa, lakini mwisho wake ikawa nini? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdindimizia yeye pamoja na nyumba yake kwenye ardhi. Wenyewe kwambia mpaka leo Karuni huteremka hajafika mwisho, kwa vitimbi ambavyo kwamba amevifanya. Alifanya kibri, alipata mali, alipata ilmu, yote akayapinga, akaona hii ni akili yangu hii, haya niloyapata ni mimi tu. Akampinga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Nabii Musa alayhi salam. Natija yake ikawa ni hiyo, mpaka watu akawahutamani. Akatoka kwenye nyumba yake siku moja amevaa mavazi ya kisawasawa ya kupendeza. Ah, ya laita lana mithla ma utiya Qarun wa innahu ladhu hadhin adhim. Tamani, kwa nini sisi Mwenyezi Mungu hakutupa kama alivyompa Karun? Karun ina hadhi kubwa, ina cheo kikubwa, lakini alipopatikana na adabu walitamani kuwa lau kama na wao hawakumpata Karun, lau kama walipawa kama alivyopawa Karun, ingalikuwa na wao wamefanya nini? Wamedindimizwa. Kwa hivyo hawaogopi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atadindimiza katika ardhi, au yatiyahumul adhab, au iwajilie wao adhab, min haithu la yash'urun, kwa njeo hawatambui. Manake itawajilia adhabu hawatambui. Na ni kweli Makureishi wale walofanya vitimbi va kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu kwa njeo wasoifikiria. Takriban wengi walikufa katika ghazwati Badri, wengi katika wao walikufa katika ghazwati Badri, na hakuna alofikiria katika wao kuwa atakufa katika ghazwati Badri.
Wote waliuliwa katika Ghazwati Badri, na walitoka Makka weno hakika sisi tuenda kumaliza nani? Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndio au yatiyahumul adhabu min haithu la yashurun, huku wao wendao na ni wingi na ala zao ni nyingi na nguvu zao ni kubwa, na mtumi watu wao ni kidogo na ala zao ni kidogo, lakini kumbe wendao kwenye mauti kwa nafsi zao. Na kabla zita mtume akaonesha hasa hapa atakufa mtu fulani, hapa atakufa mtu fulani, hapa atakufa mtu fulani, mpaka watu wakashangaa, ya Rasulallah, sisi tunaenda kupambana na watu ambao kwamba idadi yao ni kubwa, nguvu yao ni kubwa. Leo mtume sema kutauliwa watu fulani, na ajabu wale anaowataja ni katika wale wakubwa ambao kwamba hawafikirii kuwatauliwa. Lakini saa ingine ukwenda kwenye vita, mtu pengine atakuwa ule asojua kupigana, ule mtoto mdogo. Mtume huwataja wale wakubwa hasa ambao kwamba katika mawazo yao hakuna mawazo kwa sisi tutauliwa leo. Na fi'lan wakafanya nini? Wakauliwa. Pengine asauliwa na Abu Lahabi tu, na Abu Lahabi kisa chake tushaelezea, na yeye alikufa kwa namna ambayo kwamba haingii kwenye akili, kwa udhalilifu ambao kwamba hakuna mfano wao. Ndio hiyo akasema au yatiyahumul adhabu min haithu la, hawatambui, manake hawakufikiria. Au yaakhudhahum fi taqallubihim, au awapatilize wao katika kuzunguka kwao, manake katika misafara yao, katika biashara yao awapatilize. Famahum, hawakuwa wao, bimujizina, ni kwa wenye kunini kuemeza, manake wenye kushinda, hawashindi. Mwenyezi Mungu akitaka atawapatiliza wao moja kwa moja. Au yaakhudhahum ala takhawufin, au awapatilize wao juu ya takhawuf. Takhawuf wenyewe kwamba ni tanakus, kuwapunguza, mtu apungue, apungue, ima apungue kiafia au apungue kimali au apungue kiakili. Na kila alomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam vitimbi, Mwenyezi Mungu amemuonda. Fa inna rabbakum, basi hakika mlezi wenu, la raufun, ni mwingi wa sikitiko, hataki kuwafanyia hivyo, ndio awataka nyinyi mufanye nini? Mutubie, lakini hamutaki kutubia. Sasa rahimu ni mwingi wa kurahamu, usifikire yote haya anaotufanyia Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu hatupendi, kwa Mwenyezi Mungu hana heshima na hana huruma na sisi. La, Mwenyezi Mungu ana huruma na sisi, Mwenyezi Mungu anatupenda, lakini hutupa muda. Sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, hutupa istidraji tu, lakini ikifika wakati wake basi hakuna la kurudia. Allahumma ja'alna, e Mola tujalie sisi, ya karimu, ewe mkarimu, bitadhkirika, kwa kukumbusha kwako, muntafiina, ni wenye kunufaika, walikitabika, na kwa kitabu chako, warasulika, na mtume wako, muttabiina, ni wenye kufuata, wa ala taatika, na juu la taa yako, mujtamiina, ni wenye kukusanyika, watawaffana, na utufishe sisi, ya rabbana, ewe mlezi wetu, muslimina, hali ya kuwa ni Waislamu, wa alhiqna, na utulahikishe sisi, bisalihina, kwa watu wema, wa walidina, na wazazi wetu, wa ahbabina, na zipendi zetu, birahmatika, kwa rehma yako, ya arhamar rahimin, ewe mwenye sikitiko kuliko wenye kusikitika. Mwisho Maulana Al-Haddad ametumalizia kwa dua kwa ajili haya aliyotangulia yote, si mambo ya machezo. Kwa hivyo na wewe sasa tangu leo jipime, waadhi hukunufaisha wewe? Wasikia waadhi, wasikia khutba kila siku, Qur'ani wasoma, hadithi za mtume wazisoma na wazisikia, maneno ya ulamai. Je, baada ya kusikia ukitoka hapo huwa kama wanafiki, sema madha qala anifa? Wanafiki walikuwa wakihudhuria kwa hadithi ya, wakihudhuria katika jalsa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume huzungumza, akitoka usema madha qala anifa, umetuambia nini sasa huyu bwana? Eti bwana utuambia yale yale bwana, aya ni hizo hizo, hakuna aya nyingine, utuambia hadithi ni hizo. Muhammad hana mazungumzo. Na wakifika kwa mtume ukawa wakamsikiza safu ya mbele na kumtolea mato na wakamsikiza mtume, wakitoka mlangoni, Tupoteze wakati wetu tu bwana, kheri kama alitua hata tukafanya kazi nyingine. Lipi pia alotuambia Mtume Muhammad? Wakitoka pale Mtume hivi ametuambia pia lipi? Hii kuna jambo gani ametuambia tusolijua Mtume Muhammad? Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao, lakini ndio sisi sote kwa jumla. Utakwenda usikize hutuba, ukitoka ingawa hukunufaika unyamae, uendo wa kwanza kulisema shekhe gani ule bwana zungumza, kuna zungumza salala, zungumza kama maiti amekufa. Basi wewe utakosoa, manake kuna watu kazi yao ni kukosoa tu. Tusiwe ni katika hao, ingawa ikiwa hatunufaiki na kukosoa tu tusikosoe, lakini Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kunufaika. Kila siku wasomea wasoma mathalan, kila siku sisi katika sala soma ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghlubi alaihim waladhdallin. Twajilinda na watu wawili, Mayahudi na Manasara, almaghlubi alaihim na allalin. Almaghlubi alaihim ni Mayahudi, allalina ni Manasara. Na kisha sisi tuitikia nini nyuma? Amin. Je, dua yetu yakubaliwa? Je, ile mifumo ya Mayahudi na Manasara sisi hatuifuati? Leo Mayahudi na Manasara wametuwekea njia nyingi za kutupoteza, na sisi ndo twazipenda zaidi njia zao. We huona si chochote, we huona si jambo lolote, utafanya, utakwenda, utaona raha, lakini ukumbuke dua zako unazoomba katika sala zote hazijibiwi. Wao wamekuwekea khita wamezipanga wao kuwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, na wewe utafanya kwa picha ya kukuonesha kwa hili unalofanya ni zuri. Ukitolifanya bado wewe uko nyuma. Wewe ukitolifanya hili wewe bado uko nyuma, na utatolea sababu, kwa nini bwana watatufanya hivi, tutaishi vipi bila kufanya hivi? Wewe bado wewe unasoma Suratul Fatiha kila siku, lakini na siku soma lan tardha anka alyahud wala nasara hata tatabia millatahum. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kunufaika na ni wenye kuwezeka inshallah. Mwenyezi Mungu azifungue roho zetu, hayafungue masikio yetu, chenye kuingia kifike mpaka kwenye roho, na yale ambayo kwamba twayafanya ya makosa ya madhambi, twamtaraji Mwenyezi Mungu madamu yeye ni Arrahmanur Rahim, twamtaraji atusamehe makosa yetu inshallah taala, na atufishe katika kalimati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na atufufue kesho ya kiyama chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaykum.